Katika video clip ya Beatrice ambayo alikuwa akitoa ushuhuda, watu wengi walitamani kufahamu Beatrice alikuwa ana hitimu mafunzo ya kitu gani. Sasa kwa wale ambao hamfahamu bwana, ni kwamba Beatrice Mwaipaja alikuwa anasomea uchungaji na pale alikuwa akihitimu na akaona si mbaya kama akitoa ushuhuda. Kwa hiyo sasa hivi Beatrice Mwaipaja ni mchungaji kabisa. Kwa hiyo Mungu amempa nafasi nyingine ya kuongeza kitu kingine. Alikuwa mwimbaji, lakini sasa hivi ni mchungaji kama ambavyo unaona amevaa tai hapo katika hiyo picha. Kwa hiyo sasa hivi bwana ni Pastor Beatrice Mwaipaja. Kwa hiyo nyie ambao mko na yale matatizo ya kiroho, hamna wa mama wa kiroho, hamna wachungaji wa kiroho, Beatrice huyu hapo sasa hivi ameshakuwa mchungaji na anaenda kumtumikia Mungu kwa njia hiyo ya uchungaji. Kwa hiyo nadhani majibu yatakuwa yamepatikana kwa wale ambao mlikuwa hamfahamu Beatrice alikuwa amesomea kitu gani na vitu vingine, ukawa unajiuliza maswali mengi kweli kuhusu kile ambacho kilikuwa kinafanyika pale. Kwa hiyo Bella TV tuko na Simba kama tutakusanua hivyo kwamba nawe ufahamu kile ambacho kinaendelea kama ulikuwa hufahamu. Kwa hiyo zile familia zenye migogoro na mapepo mapepo, mnakwenda kuombewa na mtumishi wa Mungu Beatrice Mwaipaja, Pastor Beatrice Mwaipaja.